Mauti, kisha ikawa uhai wa mara mbili na kifo cha aina mbili, pale aliposema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Shuf, kaifa takfuruna billahi, vipi nyinyi mwamkufuru Mungu, kumkanusha Mwenyezi Mungu. Wa kuntum amwata, na mulikuwa ni amwat, mulikuwa mmekufa. Fa ahyakum, akawahuisha nyinyi. Thumma yumitukum, kisha atawafisha nyinyi. Thumma yuhyikum, kisha atahuisha nyinyi. Thumma ilayhi turjaun. Tayari ashataja vile vile vifo viwili na kuhuika mara mbili. Sasa hapa aliposema vipi mwamkufuru Mwenyezi Mungu, wa kuntum amwata, na mulikuwa mmekufa. Amwat ni ile ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ndio hii amwatan. Fa ahyakum, Mungu akawahuisha nyinyi, ay aujadakum min al-adami, akawaleta nyinyi kuwatoa kwenye kukosekana kwenu. Aujadakum min al-adami ila al-ujud, akawaleta kwenye kupatikana. Huu ni uhai. Thumma yumitukum, kisha atawafisha tena kifo cha asili. Thumma yuhyikum, kisha atawahuisha tena kule kutoka kwenye makaburi, kisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutaregea. Wanazuoni wa tafsiri wasema fasamma alhala alawwala, akaita Mwenyezi Mungu ile hali ya kwanza ipi? Wa huwa aladamu, kule kukosekana kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu akaiita mautan, ni mauti. Wasamma hadhihi nash'a, na hili umbile la mara pili, uhai wa mara pili akaiita hayatan. Yani nash'a ni lile umbile la kuletwa kutoka kwenye kukosekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiita hayatan. Sasa thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaianza Suratul Mulk. Akaanzaje? Kwa tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kasema alladhi khalaqal mauta wal hayata. Kwa hivyo itakuwa mauti ndiyo asili ya mwanadamu. Tayib, mauti yamekuwa asili ya mwanadamu, kisha atapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uhai ni uhai huu tulionayo, kisha kuna uhai mwingine ambao ni uhai wa kuanzia kaburini mpaka kutoka kwenye makaburi mpaka mtu wa motoni kuingia motoni na wa peponi kuingia peponi. Hayo pia ni maisha mengine, uhai wa kisampuli nyingine. Uhai wa huko ni uhai wa kubaki, uhai wa hapa si uhai wa kubaki. Kwa hikma gani uhai wa hapa si wa kubaki, uhai wa huko mbele ya Mwenyezi Mungu ndio uhai wa kubaki? Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa za albaqa, ana sifa za kubaki. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa za kubaki na uhai wa huko ni uhai wa kubaki, sasa ndipo atakapohukumiwa kupata pepo, anaambiwa amepata maisha ya kubaki, ambao wenzetu wanaita maisha uhai wa milele. Kwa nini? Umefuatana ule uhai na kubaki kwa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa za baqa na sisi tuna sifa za alfana, la kuondoka. Sasa uhai wa dunia ni uhai wa kuondoka, uhai wa akhira ni uhai wa kubaki, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa za kubakia. Ndipo kwenye Qur'ani tukufu akasema ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin, kile kilicho vilivyomo kwenu ambao duniani, vilivyomo kwenu vyote vitaisha, vitamalizika. Wa ma inda Allahi baqin, lakini vilivyomo kwa Mwenyezi Mungu ndivyo venye kubakia. Ndipo uhai wa akhira ni uhai wa kubaki kwa hikma hiyo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe sifa zake ni sifa hizo. Tayeb. Sasa hili la mauti ni jambo ambalo la raiba fihi, ni jambo lisilokuwa na shaka, kwa maana hili la mauti la yaqini. Angalia wanazuoni walipoungana kusema Innal mauta la raiba fihi, mauti hayana shaka. Kisha wakasema wayaqinun la shakka fihi, ni yakini hayana shaka, ni kweli. Na Qur'ani tukufu hata imeita mauti yakini, na yakini kinyume chake ni shaka, na shaka kinyume chake ni yakini. Kwa hivyo ikiwa jambo halina shaka ni kwa kuwa mauti ni yakini. Ndipo Mwenyezi Mungu hasa akayaita mauti yakini, kama vile Mwenyezi Mungu alivyojiita mwenyewe haki. Angalia haki. Haki ni kinyume chake ni uongo. Haki kinyume chake ni uongo au batili, zote huingia kwenye maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya kuwahimu sifa za mtu kukubali jambo, ukikubali ukaambiwa umekubali haki, ukikataa ukaambiwa umekataa haki. Lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kajiita haki. Kajiita haki wapi? Pale aliposema katika Suratun Nur, kama sikukosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kuhusu wale ambao wanafanya tuhma wafanyia wanawake walojihifadhi na maasia, innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati, hakika wale ambao wanawatuhumu wanawake waumini, almu'minat almu'minat, yarmuna almu'minat almuhsanati almu'minat, walojihifadhi waumini. Mwenyezi Mungu asema lu'inu fi dunya wal akhirah, watu hawa wamelaniwa duniani na akhera. Na hii si tuhma ya wanawake tu kwa kuwa ndio walivyotajwa, kwa sababu Suratun Nur ni sura iliyoeleza sharia kamili ya kuhusu masaili yanayofungamana wanawake, wametajwa sana, uzinifu nini na mengineo, lakini tuhuma kwa yoyote. Kwa hivyo ina maana mwenye tuhuma yoyote ya kumtuhumu mtu sifa zake huwa ni laana. Lu'inu fi dunya wal akhirah walahum adhabun alim. Kisha Mungu akasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambao itawatokea ushuhuda ndimi zao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kwa yale walioyatenda. Yaumaidhin, siku hiyo, yuwafihimullahu dinahumul haq, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao ya haki. Kalimatu din huna kwa maana malipo. Maliki yaumiddin ni mfalme wa siku ya malipo. Yaumaidhin, siku hiyo, yuwafihimullahu, Mwenyezi Mungu atawalipa dinahumul haq, malipo yao ya haki. Wayalamuna, na wenye kulipwa watajua, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu huwa yeye Mwenyezi Mungu alhaqu, yeye Mungu ni haki, almubin, ilo wazi. Kwenye aya hii Mungu akajiitaje? Akajiita haki. Kwa hivyo ikiwa Mungu kajiita haki, ukilipinga la Mungu umempinga yeye, umeipinga haki, na ukiikataa haki umemkataa nani? Umemkataa Mwenyezi Mungu. Usifikiri masala ya kukataa haki masala madogo. Wewe waweza kitu kakikataa tu, pengine ukaambiwa la mtume ukalikataa, imekuwa kila kitu hadithi tu, kila kitu hadithi tu. Na wako watu sampuli wanaongea katika kufuru kisampulie, hadithi hadithi, kwani waliweko? Siku moja mmoja aliniambia hivyo, billahi alaikum, kila kitu hadithi, kila kitu hadithi. Mlikuweko mtume aliposema? Hatukuweko. Wewe si Muislamu. Hatukuweko, lakini twaamini sisi. Twaamini kivipi? Twaamini aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyoyatenda Mtume na aliyoyakubali Mtume kutendewa kwake ama kunenwa kwake na Mtume akanyamaza kimya. Hiyo ni katika mujibu wa istilahi ya sunna ama istilahi ya hadith. Kisha pia kwenye Qur'ani tukufu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Wanazuoni wametafsiri vipi farudduhu ila Allahi war rasul? Wamesema arraddu ila Allahi huwa arraddu ila kitabihi, kurudi kwa Mungu kurudi kwa Qur'ani yake. Waraddu ila rasulihi, kurudi kwa mtume wake, huwa arraddu ilayhi fi hayatihi, ni kule kurudi kwake wakati uko hai. Waraddu ila sunnatihi baada wafatihi, na kurudi kwenye sunna yake baada ya kufa kwake. Bas